Yos, ebana, inakuwaje mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ na mimi Ngovi the Don. Sasa kuna kitu ambacho nadhani watu wengi wanakijua kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye ana show ndani ya 254 Kenya kwa mashemeji zetu hawa. Sasa Diamond Platnumz leo ameanza safari kuelekea Kenya kwenye show yake ambayo itafanyika katika sehemu wanapaita Naivasha. Kuna show ambayo inaitwa Koroga Festival ambayo itafanyika maeneo ya Naivasha siku ya Jumamosi. Lakini Diamond Platnumz imeonekana ameenda mapema sana, yani ameenda mapema sana kuwahi kwenye show hiyo, na tofauti na mara nyingine sana. Ukumbuke kuwa leo asubuhi Diamond alianza safari ya kutoka 255 Dar es Salaam Tanzania kwenda 254 Nairobi. Lakini watu wengi sana wamezua maswali sasa hivi wakisema, oh, inakuwaje bwana, inakuwaje mzee baba kama ameruka mapema sana, ni alfajiri. Afu kama unavyojua leo ni siku ya tarehe 14, siku ya na leo ndio siku yenyewe ile ya wapendanao, wale watu wa madavi madavi malavidavi nini, leo wanasherehekea siku yao. Kwa hiyo kama ukiona mpaka sasa hivi yani mpenzi wako hajakutumia meseji yoyote, haujapokea simu yoyote kutoka kwa mpenzi wako, basi ujue leo kuna mwenzi ambaye anacheza kwenye pati yake. Kwa hiyo wewe umepigwa reserve kidogo. Kwa hiyo unaambiwa ukiona sikukuu ya Valentine Day inakaribia kama hivi, kama wiki moja kabla, alafu ukaona mpenzi wako kama vile mmekorofishana kidogo, yani ametafuta sababu ya kisa cha ambacho hakieleweki, mkakaushiana, yani ujue hapo pana sababu mzee. Jamaa anataka kukimbia siku kama hii ya leo. Yani kuna mwenzio ambao tayari ameshapangwa siku ya Valentine watakuwa wote. Kwa hiyo wewe hapo umekimbiwa mzee. Kwa hiyo kama siku ya leo uko mwenyewe haueleweki mpenzi wako nini, basi amekukaushia, basi ujue kuwa leo kuna mwenzio ambaye anakula good time, anakula bata na mtu huyo. Sasa katika show yake ambayo itafanyika Naivasha. Na pia watu wengi wamezua maswali sana kuwa Diamond ameenda mapema sana kwa sababu anataka akasherehekee sikukuu ya Valentine Day na mpenzi wake Tanasha. Ukumbuke kuwa wiki hii kulizuka skendo nyingi sana kuwa Diamond na Tanasha kama wako sawa. Diamond na Tanasha hivi hivi mara vile, mara Diamond amerudiana na Hamisa Mobetto. Mambo fulani fulani ambayo yameendelea hapo kati, lakini kama unavyomjua Diamond Platnumz ni mtu fulani ambaye anakuaga yani anakuaga kimya sana, na sidhani kama taarifa hizi atakuwa azipate, anazipata, lakini mshikaji kama anakuwa anavunga hivi. Sasa leo imeonekana mapema sana sana, yani amechomoka Bongo Dar es Salaam na kuingia Kenya. Watu wameanza maswali mengine, da, leo mzee huyu ameenda kula Valentine Day, asitaki kutudanganya. Mbona kama sio kawaida yake? Tumezoea Diamond akiwa na show Kenya, sababu ni karibu, huwa mara nyingi utaona anaondokaga Dar es Salaam mchana ama hata pia jioni, lakini hii mapema sana, asubuhi sana, mzee baba ameanza safari ya kuelekea 254. Labda kuna vitu vingi ambavyo tutaibuka navyo kuviona katika siku hii ya Valentine Day, kutokana na mambo mengi ambayo yaliendelea baada ya Diamond Platnumz kutuzulia EP ambayo alizindua Tanasha maeneo ya 254. Watu wengi kusema kuwa Diamond alikimbia kutokana kama wana mgogoro hivi na Tanasha, lakini for this time tunaona Diamond ameingia Kenya. Kwa hiyo tutegemee kuona malavidavi kama yote, na watu wengi wanasubiria kuona matukio ambayo yatatokea hapa 254 254. Na amekimbia Bongo na watu wanasema Hamisa Mobetto kama hivi mambo fulani ni aje, lakini mzee baba ndo huyo. Kwa hiyo Hamisa Mobetto mzee, utajua mwenyewe pa kuishi. Mzee baba tayari ameshaenda huko. Hii ni Top Level TZ, my name is Ngovi the Don. Thank you.